Utamaduni wa uwajibikaji na matumizi mazuri ya fedha za umma. Nataka niwape hadithi hapa. Miaka ya nadhani kwa miaka ya 90, 2000 mwanzo mwanzo. Kuna siku tulikutana marafiki ambao tumesoma pamoja chuoni hapo Dar es Salaam. Basi tunazungumza na nini na nini na nini katika marafiki wale tulohitimu wote wako kwenye mashirika very progressive, magari mazuri na nini. Kwa hiyo tunahadithiana pale, mmoja anasema, bwana, mimi natokaje Ijumaa sina hata milioni 2 mfukoni na shirika la umma? Haiwezekani. Unatoka Ijumaa bwana una milioni 2 mfukoni. Mi kila Ijumaa bwana natoka na milioni 2 mfukoni. Sasa Ijumaa, Jumamosi, nafanya nini siku zote hizo? Huna hata milioni 2 mfukoni. Na huyu anaendesha shirika la umma. Kwa wakati ule wala haikunipitikia, haikuniuma. Tunacheka, tunagonga tu marafiki. Ndio bwana, inakuwaje bwana? Ukitaka uhondo wa ngoma ingia ucheze. Sasa ile trend imekula mashirika kiasi ambacho sasa mimi niliyeingia kucheza inanipa shida. Sasa utamaduni wa uwajibikaji na matumizi mazuri ya fedha za umma. Lazima mashirika, bwana mkubwa na msajili wa hazina, yasimamieni. Yasimamieni. Hata kama ni schoolmates, sijui classmates nani, urafiki uwe kwenye success na sio kwenye kubomoa. Naomba sana. Kwa hiyo hilo sitaki kulisemea sana, lakini lipo na lisimamiwe. Jengine ambalo limeleta utata kidogo serikalini ni uwepo wa kitu kinaitwa Sovereign Wealth Fund. Lakini sisi kwenye sheria ile ya msajili wa hazina tumeipa jina jingine. Kuna mambo mengi ambayo hayajaeleweka na itabidi tunaosimamia ile sheria, Mheshimiwa Waziri na msajili wa hazina na wengine, mtoe ufafanuzi mzuri ili lieleweke. Wengine wanaona kama mbona hazina ya pili inaanzishwa. Unaanzishwa mfuko mwingine wa hazina. Huu mfuko unaenda kumpa nguvu sana msajili wa hazina. Atakuwa hashikiki huyu, habebeki. Itakuwa hivi. Lakini nchi nyingi duniani zina Sovereign Wealth Fund. Na hiyo pesa si kwa ajili yetu tuliopo leo, ni kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Tunawajengea msingi, tunawajengea capital. Hata kama tutatumia sasa, lakini itatumika tukijua kwamba inatumika kama uwekezaji, na ule uwekezaji utalipa na unakuza huu mfuko kwa ajili ya watoto wetu wanaokuja. Ni kujenga capital ya baadaye ya nchi, na ndio maana ikaitwa Sovereign Wealth Fund. Kwa hili nalo kama linahitaji sheria peke yake, isiwe ndani ya sheria msajili wa hazina, itajwe kwenye msajili wa hazina sheria, lakini iundiwe sheria peke yake, na hiyo fund tuende tukaiunde na tuanze kuchanga huko. Hiyo ni kwa ajili ya vizazi vijavyo. Tunawekeza, tutaitumia, tuwekeze, lakini kwa kugenerate capital ya taifa hili. Huko mbele mambo ya kutegemea mpaka mtu atoke nje ndo aje kuwekeza, mpaka mtu sijui jambo kidogo mpaka tupate Tuanze kujenga utajiri wa taifa sasa hivi. Kwa hiyo msajili wa hazina, Mheshimiwa Waziri, hilo jambo litizameni vizuri. Kama kuna nchi zimefanya vizuri, na najua kuna nchi zimefanya vizuri, kasomeni, waalikeni waje watupe lecture, watuambie wanafanya vipi, wanaitumia vipi, lakini ni jambo la muhimu sana kuwa na kitu cha aina hii. Kwa mashirika, huu ndio mfuko ambao mtatakiwa kuuchangia sana. Sababu mkitupa sisi hazina, Mwigulu akizipata tu anajua hapo nina deni gani, barabara ya Kasulu sijui wapi, anaziweka. Lakini mkichangia kwenye mfuko huu, hii pesa inakwenda kubaki, na kama itawekezwa, itawekezwa kwa kurudishwa, kwa kufanya faida. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu tena upande wenu. Hii pesa inatupa uhakika wa kesho yetu, kesho ya watoto wetu. Mimi na nyinyi tukishakuwa hatufai, tumekaa huko, Angalau hawatatutukana wale vijana wanaokuja kwamba hii midingi bwana imekaa hapa imekwangua, hakuna walichokiacha. Lakini watasema bwana kama tumekufa Mungu awasamehe tu, awape malazi ya kheri huko waliko, wametuachia kitu bwana, nchi inakwenda vizuri. Ni kwa ajili hiyo, ni kuwa na uhakika wa kesho yetu na sio kwa ajili ya. Nikihitimisha, tuendako, tuna miaka 25 tunayoifikiria leo kupitia dira ya taifa Vision 20 huko, sijui kama 50 au ngapi, nategemea wananchi watatuambia vipi, lakini tunaandika dira mpya ya nchi yetu. Kwa hiyo mashirika, nataka mshiriki kutoa maoni yenu kwenye dira hii. Mnaangalia mashirika ya umma ndani ya nchi hii ya aina gani, mtoe maoni yenu na tuweze kuweka kule, ili yoyote anayekuja, dira ile ni kama msahafu wa nchi yetu. Anayekuja lazima afuate dira inasemaje na yeye atekeleze. Atakayekuja na yake, wananchi watamsuta, dira yetu haifanyi hivi. Mfano mdogo, nilipofanya Royal Tour, wenzangu ndani ya chama, sijui Wasira alikuwemo kwenye kundi lile, wakaniuliza hicho ni kitu gani sasa? Unaacha ofisi unakwenda kuwa mcheza sinema huko, haiko kwenye ilani ya uchaguzi. Nikainama dakika tu nikaambia UDOM pia haikuwa kwenye ilani ya uchaguzi, sile pale. Si nafanya kazi, kwani mmeibomoa? Kwa hiyo na sinema yangu ninocheza italeta manufaa na haiko kwenye ilani ya uchaguzi kweli, lakini italeta manufaa ndani ya nchi. Kwa hiyo dira ni msahafu. Hata hivyo, hata kama mtu atakuja na innovation zake, lakini kikubwa atakuwa anafuata dira. Kwa hiyo wekeni mchango wenu humo tuone. Nikihitimisha ndugu zangu,